Kristo. Na waona waimbaji hapa, na waona watu wa kuandika vitabu, naona watu wenye fani mbalimbali, fani za kubariki taifa letu. Hizo fani hawatakufa pasipo kuzitimiza katika jina la Yesu. Kibali cha kufanyika vile ulivyowakusudia kimeachiliwa. Heshima na utukufu ni zako katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amina. Tunaweza kumpigia Bwana Yesu makofi tunapoketi. Mama, kabla hujazindua kitabu hiki, naomba usogee hapa tuviwekee mikono. Natamani waandishi mje weka mikono yenu hapa. Mama we, can you put your hands here? Hizi ndizo kazi za watumishi wako Bwana, na wewe ni Mungu unayebariki kazi za mikono yetu. Hii ni kazi ambayo kabla haijaandikwa imekwisha kubarikiwa, imekwisha kupata kibali. Itakuwa sababu ya kukomboa watoto wengi na vijana katika jina la Yesu. Tunaiombea kibali kwenye familia, kwenye ofisi, darasani, safarini, popote. Wengi watatembea wamebeba kitabu hiki wakisoma na kupata maarifa. Kazi hii hailengi tu kuacha historia, kuandika legacy, bali inalenga kubadilisha hatima za watu. Inalenga kufanya watu wasiishi maisha feki, bali waishi kusudi halisi la kuwepo duniani. Mungu, kila kitu duniani umekiumba kwa kusudi maalum. Hata mbwa ana kusudi maalum, paka ana kusudi maalum, hata nyuki wana kusudi maalum. Haiwezekani mtu asiwe na kusudi maalum. Kitabu hiki kitakuwa sababu ya kila mmoja kutambua kusudi lake. Watu hawataishi maisha feki, maisha kwa sababu ya mshahara, wataishi kwa sababu ya kutimiza makusudi yao katika jina la Yesu. Ninajua ameweka vitabu vingi sana kwenye hatima za watu hawa. Nikasikia kila mwaka ametoa kitabu kingine cha kujenga uchumi, cha kujenga huduma, kitabu cha kuinua ndoto zilizokufa, kitabu cha kufufua vipawa vilivyokufa katika jina la Yesu. Kazi tumeiweka wakfu, tunaiombea kibali. Heshima na utukufu ni zako Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amina. Amen. Madam.